Wakati mwingine unamlaumu Mungu, kumbe moyo wako haukubali kutengenezwa. Na Mungu ni roho, anajia kwenye moyo wa mtu, kwenye roho ya mtu. Sijui kama unaelewa kitu Mungu anasema. Vifungo vingine vinaondoka kwa sababu ya kumsikiliza Mungu binafsi baada ya kufundishwa. Mungu anasema naenda kuwabariki, hakuna umaskini. Sio tena unafunga Biblia unakuja mpaka Jumapili ndio uje usikie anasemaje. La kwanza bado hujaona, la pili unataka, la tatu unataka. Utakuta watu wanatokea wachache, kumbe Mungu anaendelea kusema kwa sababu wachache wanayafanyia kazi. Wanamwambia Mungu tayari na ingine liko, anamwambia inaga. Wewe hata ile moja hujaanza nalo. Hata ile kujitoa tu. Unasikia moyo wa kujitoa lakini unatoa sababu, nikikosa kazi hii nani atanisaidia? Unakuta unategemea mshahara wako huo huo na budget hiyo hiyo paka hausogei, huwezi kuona muujiza. Mshahara ni huo 300,000, 400,000, na ndio unapangilia mwezi mzima, hata sadaka huwezi kutoa. Na unasema Mungu anajua, na kweli Mungu anajua kwamba huwezi kusogea. Kwa nini? Hujamwachia Mungu njia zako. Ukimwachia Mungu njia zako, anaweza akakwambia leo kajitolee, kafanye kazi mahali fulani, kajifanye kazi yangu kanisani. Haijalishi kipato utapata upate, unakwenda. Mungu anajaribu moyo, tena moyo wa hiari.